Naam, karibu tuzungumze kuhusiana na hali ya usalama pamoja na ulinzi wa raia hapa nchini. Ikiwa Machi Mosi ilikuwa ni siku ya kimataifa ya kuangalia zaidi kuhusiana na ulinzi wa raia, na elimu ndio kitu ambacho kinahamasishwa kwa wananchi kufahamu, ili pale ambapo unafahamu basi kuwe pia na wajibu wa raia, lakini hata jukumu kwa ujumla, kwa sababu ni jukumu la wote kuweza kulinda na kuhakikisha kuwa raia anakuwa salama, na tutafahamu zaidi hilo lakini kimsingi hali kwa mmoja mmoja ama mtu mmoja mmoja katika jamii yake na haki ambazo zinaweza kulinda usalama wake na namna sahihi pia ya kulinda haki hizo. Na tutakuwa hapa na mjadala wa kina kwa upande wa studio zetu za kule Dodoma, tukiungana na mkuu wa kitengo cha sheria kutoka Jeshi la Polisi Tanzania ASP Ezekiel Midala. Habari za Dodoma na karibu sana kamanda.
Habari za Dodoma ni nzuri na nashukuru.
Naam, kwa hapa studioni tukiwa na wakili William Maduhu ambaye ni afisa uchechemuzi wa maboresho kutoka LHRC ama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Karibu sana wakili.
Asante sana.
Karibuni sana.
Karibuni sana.
Tunashukuru, tunashukuru.
Naam. Pengine tuanzie kwako ASP, tufahamu zaidi tunaposema masuala ya ulinzi kwa raia na usalama. Ni kitu gani hasa ambacho tunamaanisha hapa?
Tunapozungumzia dhana hiyo ya ulinzi na usalama ni dhana pana kidogo yenye msingi kutoka kwenye katiba. Kisoma ibara ya 27 na 28 inatoa msingi huo wa ulinzi na usalama kwa raia na mali, lakini pia na nchi kwa ujumla. Vile vile dhana hiyo inaakisiwa kwenye sheria ya Jeshi la Polisi na Huduma Saidizi sura ya 322 kupitia kifungu cha 5 kinatupa jukumu la kusimamia usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo dhana hiyo ni ya kikatiba, na tunapokuwa tunaitekeleza, lengo ni kuhakikisha kunakuwa na mazingira mazuri nchini ambayo yanawezesha wananchi kuishi kwa amani, kufanya shughuli zao za kiuchumi, za kijamii na hata za kisiasa bila ya kuwepo na matishio. Mtu aamka asubuhi, aende kwenye majukumu yake, arudi nyumbani na aweze kuiona siku nyingine inayofuata kwa usalama kabisa. Hiyo ndiyo dhana kubwa ambayo sisi tunaisimamia, na katika kuisimamia tunazo namna nyingi za kusimamia. Tunazo hatua za awali za kuzuia kwa maana ya pre-active measures. Hizi zinatufanya sisi kukusanya taarifa za uhalifu na wahalifu kwa kutumia intelijensia, lakini pia kwa kuishirikisha jamii kwenye jukumu zima la ulinzi na usalama ndani ya nchi. Kwa hiyo kupitia hayo mambo mawili tumeweza kudhibiti vitendo vya uhalifu na hivyo kuchagiza hali ya usalama nchini kwa raia na mali zao.
Na ni kwa kiasi gani mmekuwa mkilitekeleza hiyo, ama kwa tathmini ambayo nyie mmeifanya, mnaona mmefikia kwa kiasi gani ama kiwango gani?
Ya kiasi ambacho tunaweza kusema of course tuna mafanikio makubwa kwa sababu hakuna matishio nchini na hali ya uhalifu imedhibitiwa. Na hili hatulisemi tu kwa sababu tukilisema linaakisiwa na hali iliyopo ambayo kila mtu anaiona, ukiacha yale makosa madogo madogo yanayojitokeza, lakini kwa asilimia kubwa tumedhibiti hali ya uhalifu na hivyo kutengeneza mazingira mazuri ya usalama nchini.
Sawa sawa. Na turudi hapa studio. Najua siku zote ukimpa mtu, ukimuuliza, ukimpa mtu ajiassess mwenyewe lazima unajipa max. Hata mimi mwenyewe ukiniambia nijiassess lazima nijipe alama za juu.
Kabisa.
Lakini ukiassessiwa na mtu mwingine ndio anakuwa anaona uhalisia.
Yeah, sure. Uhalisia.
Sasa kwa sababu na nyie pia mnafanya tafiti zenu, mnaonaje hiyo hali? Tunaridhishwa kiasi gani na hali ya ulinzi na usalama wa raia hapa nchini?
Asante sana kwa swali zuri. Kwanza kabla sijajibu swali lako, kidogo niweke msingi.
Ndio.
Unajua nikishaweka nani sasa ile base ndio sasa nijibu swali.
Ndio.
Nchi yetu Tanzania tangu imepata uhuru mwaka 61, tunavyo vyombo ambavyo vinaanzishwa kwa mujibu wa sheria ama kwa mujibu wa katiba ambavyo vimepewa majukumu ya kuhakikisha kwamba Watanzania popote walipo masaa 24 wanakuwa salama salimini. Kwa mfano kama alivyozungumza SP pale, kwa mujibu wa ibara ya 26 27 pamoja na ibara ya 147 na 148 ya katiba, inazungumza mamlaka ya Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni Rais kuanzisha majeshi mbalimbali ya ulinzi na usalama, likiwemo jeshi la polisi. Sasa sisi nchi yetu imejiwekea utaratibu mzuri sana wa namna ya usalama. Huko nyuma sisi tumegawanya jukumu la kiulinzi wa ndani katika makundi makubwa, naweza kusema matatu.
Yes.
Kundi la kwanza, miaka ya nyuma huko tulikuwa na watu wanaitwa, na mpaka tunao, walinzi wa amani. Hawa sio polisi kwa vyeo, lakini kwa mamlaka walionao, kwa vyeo vyao wana mamlaka ya command ya kuagiza eneo fulani kuwa salama.
Yeah.
Kwa mfano watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mahakimu, majaji. Hawa kwa nature ukiangalia sio polisi, lakini kwa lugha ya kiutawala wanaitwa walinzi wa amani, kwa maana kwamba anapokuwa katika eneo lake la kazi akaona kuna uhatarishi au viashiria vya usalama, anaweza akaagiza polisi, kamata yule, weka ndani. Lakini pia miaka ya nyuma huko tulikuwa na taratibu nzuri sana wa kuwa na taratibu wa mabalozi wa nyumba kumi kumi mpaka kwenye ngazi ya vitongoji, kwa maana kwamba mtu alikuwa haji kwenye mji fulani bila kwenda kuripoti kwa balozi wa nyumba kumi na kueleza katoka wapi, kwa nini ameingia kwenye hicho kijiji, ana lengo gani, ili sasa wananchi wajue kama tuna mgeni hapa. Likitokea jambo lote la kiusalama ambalo linahatarisha maisha ya wananchi, watu wajue alikuja mtu mgeni hapa, ili ile follow up inakuwa rahisi.
Yes.
Lakini baadaye, baada ya kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi, hawa mabalozi wakaonekana kwamba walikuwa ni watokana na chama kimoja.
Chama cha Mapinduzi.
Kwa sasa isingekuwa tena rahisi kuendelea kufanya kazi za kiserikali, kwa wakabaki na jukumu la kufanya kazi za chama. Lakini namba mbili ni kwamba sisi ukitoa nje ya polisi ambao ndicho chombo cha mamlaka ya kiulinzi wa wananchi,
Lakini nadhani hao mabalozi wanaweza wakarudishwa kwa mfumo ulioko sasa hivi.
Nafikiri kwamba tukiamua, kwa sababu unajua ule mfumo wa balozi ulikuwa mfumo mzuri sana, kwa maana kwamba alikuwa hawezi mtu kuingia kwenye kijiji cha mtaa wananchi wasimjue. Kwa ile flow ya uhalifu ilikuwa inajulikana from the beginning, tangu siku mtu anaingia. Sasa kwa mazingira leo bado tukiamua kuwarejesha, lakini kwenye mfumo wa kiserikali, sio wa kichama, tunaweza. Kwa sababu ugomvi ulikuwa ni kwamba walikuwa wanafanya kazi za kiserikali lakini wanatokana na chama. Lakini tunaweza kuwabadilisha kwamba wakachaguliwa na wananchi kupitia serikali za mitaa, uchaguzi, wakawa viongozi wa ngazi ya serikali, kwa maana kwamba wakaongoza nyumba kumi, lakini kwa mfumo wa kiserikali, sio wa kichama.
Yeah.
Lakini namba mbili ni kwamba nchi yetu ukitoa jeshi la polisi kama nilivyosema kwamba ambacho ndicho chombo chenye mamlaka ya katiba ya ulinzi na usalama wa wananchi na mali zao, pia tuna ogani zingine.
Yes.
Kwa mfano tuna majeshi ya akiba kama migambo. Ukienda vijijini ndani huko utakuta, kwa sababu polisi ni wachache, hawezi kwenda kila mahala. Kwa baadhi ya majukumu yao wameya delegate kwa migambo kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama katika maeneo yao.
Yeah.
Lakini namba tatu ni kwamba kwa sasa nchi nzima, na hapa nitoe pongezi mahususi kwa jeshi la polisi, kwa IGP Wambura. Sasa hizi ukienda kila kata, kwa mtu anaitwa polisi kata ambaye ana cheo kikubwa tu cha inspector polisi au inspector msaidizi wa polisi ambaye anakuwa na nyota 2 au 3. Kazi yake ni kumake sure kwamba wananchi kwenye ngazi, kwenye grassroots kabisa, kwa sababu mwanzo tulikuwa tuna shida kwamba askari wakawa wanapatikana kuanzia ngazi ya wilaya, OCD pale na askari wake mkoa.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye ngazi ya chini huku ukiwa na shida, kwa mfano mkipata uvamizi usiku wa manane kijijini, ili muende kwa mtendaji wa kata ambaye hana askari lakini ni mlinzi wa amani kwa majukumu yake, naye apige simu sasa kwa OCD wilayani, wilaya ndio ilete askari wa kutuliza ghasia kwenye hilo eneo. Leo tuna kila kata kuna mtu anaitwa polisi kata ambaye jukumu lake ni kucoordinate usalama wa wananchi kwenye ngazi ya kata.
Yeah.
Nakumbuka kata kwa mfumo wake ina vijiji visopungua kwa vijijini angalau 4. Zamani zilikuwa kidogo pana, kata moja kuta na vijiji at least 8.
Yeah.
Sasa kata moja na vijiji 4 vimepunguzwa.
Hapo zimegawanywa gawanywa sasa hivi. Yeah.
Sasa huyu polisi kata kazi yake ni kucoordinate kati yake yeye mtendaji wa kata na wenyeviti wa vijiji au mitaa
Kwenye eneo ambalo aliongoza. Kwa hiyo likitokea, na ndio mmekuwa mkiona kwenye nyakati tofauti tofauti kwa hapo polisi kata wakifanya mikutano mbalimbali na wananchi kwenye ngazi ya chini kabisa, kutoa elimu ya kiusalama, elimu ya kiulinzi, elimu ya namna ya kuripoti matukio yanapotokea. Kwa hiyo lakini namba mwisho, saizi mabasi yanasafiri usiku kucha. Huko nyuma tulikuwa tunasafiri na mabasi kukiwa na askari ndani.
Ndio.
Anasindikiza basi kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama. Kwa sababu ya kuonekana kwamba mfumo wa kisasa wa kiulinzi uko imara zaidi, saizi tunasafiri usiku bila hata kuwa na askari. Kwa hiyo nikimalizia ni kwamba ningekuwa mwalimu natoa max kwa jeshi la polisi kwa miaka hii ya hivi karibuni.
Yes.
Na ningetoa mtihani wa max 100 ingewapa angalau max 80 ya 100. 80 over 100.
Sawa sawa.
Alafu 20 zilizobaki sasa ni mapungufu ya kawaida tu ya kila. Lakini kwa ufupi ni kwamba jeshi la polisi kwa kushirikiana na organi zingine linafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa salama katika maeneo yao. Tangu tangazo la mabasi kusafiri usiku limetoka mwaka jana mwezi Septemba, leo naweza kupiga ni miezi karibia mitano, sijasikia gari limetekwa, sijasikia majambazi wameteka gari, sijasikia uvamizi wowote, wananchi wanasafiri usiku.
Ndio. Vamia ameteka abiria,
Hata mimi ni shahidi. Nisafiri juzi kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam na gari la Shabiby la saa 5 usiku. Nimetoka huko njia nzima yote, kuna mapori katikati hapa, tumefika salama hapa saa 11 alfajiri. Kwa hiyo jeshi la polisi linafanya kazi nzuri. Na njia nzima wameweka zile beria. Kwa muda wasimamisha gari wanakagua, wakiona hakuna shida wanaruhusiwa kuondoka. Kwa hiyo lakini pia saizi polisi wameweka mifumo. Kila ukienda kwenye makao makuu ya polisi ya mkoa au wilaya, ukuta wameweka namba za simu za kamanda polisi wa mkoa na RCO. Kwamba mwenye shida yote namba ya RPC hii hapa. Kwa saizi zamani ilikuwa kumuona RPC au kuwa namba ya RPC ilikuwa ngumu, ndugu yangu mtangazaji.
Bidi uwe na connection.
Nizo na connection sana. Hata anayezungumza hapa rafiki yangu Ezekiel, kwa cheo chake zamani kumuona ilikuwa hata yeye kumhoja hapa ilikuwa sio rahisi. Saizi mifumo imekuwa rahisi kwa maana kwamba ukienda kwenye kila makao makuu ya polisi ya mkoa au wilaya utamweka namba pale za wale ma commanding officer.
Yeah.
Namba ya RPC, namba ya RCO, kukiwa na issue popote unapiga simu na unapata msaada kwa wakati zaidi.
Haraka.
Hiyo ndio tathmini yangu ya awali kwa sasa.
No. Naam, shukran sana.
Asante kwa hilo. ASP, tukirejea kwako baada ya kusikia kwa upande wa wakili mwenzetu kutoka LHRC, elimu ya masuala ya usalama na ulinzi kwa raia, kwa kile ambacho mmekuwa mkifanya, naona imewafikia kwa kiwango gani ama bado changamoto ziko wapi?
Elimu tunaitoa. Kwanza nimshukuru sana ndugu yangu Maduhu kwa sababu yeye ametoa analysis nzuri tu na muonekano wa jumla. Sasa kama alivyosema, dhana ya elimu kuwafikia wananchi tumekuwa tunaifanya, na mojawapo ni kupeleka wakaguzi kwenye level ya kata. Nadhani imekuwa inaonekana hata kwenye mitandao mbalimbali namna vile ambavyo askari wetu tuliowapeleka kwenye hizo level za kata wamekuwa wanafanya full engagement na community na wakielimisha mashuleni, katika nyumba za ibada, kote huko tunapeleka, kwa sababu mwishoni mwa siku lazima kuwa na uelewa wa pamoja na wananchi ambao ni sehemu ya ulinzi. Kama tulivyosema, ukisoma hiyo ibara ya 27 inatoa jukumu kwa wananchi nao kushiriki katika ulinzi. Kwa hiyo na sisi tumekuwa tunatekeleza hiyo kwa kuwafanya wananchi sasa waelewe umuhimu wa ulinzi. Kama tulivyosema, askari hawezi kuwa kila mahali, lakini tunapopata msaada au usaidizi wa wananchi katika maeneo husika, inakuwa ni rahisi kubaini na mwishoni mwa siku kutanzua hali ya uhalifu katika eneo husika. Kwa elimu inakwenda ni pamoja na media kama hizi za Azam, tunapoonekana hapa tumekuwa tunaelimisha kupitia vipindi mbalimbali vya umma na kutoa msisitizo kwa wananchi kwamba ni wajibu wetu wote kushiriki kwenye suala zima la ulinzi na usalama wa raia na mali zao, lakini pia na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo elimu inakwenda na inafika, na mwitikio tunauona, wananchi wanaitika vizuri, taarifa tunapata pale kunapotokea hali ya matishio hayo ya uhalifu.
Naam, baada ya kusema hilo, Maduhu, awali uligusia kuhusiana na changamoto, na kama mwalimu umetoa max 80, wakati mwingine unatamani mwanafunzi afikie labda 99 au 100 zote.
Au 100 zote.
Sasa hizi asilimia ambazo zilikuwa zimebaki, unadhani bado changamoto iko wapi ambayo inapaswa kufanyiwa kazi?
Asante. Nadhani naweza kuzigawa hizi changamoto katika makundi mawili. Kundi la kwanza sio kosa la polisi wao, ni kosa la kibajeti. Kwa maana kwamba watamani kufika kila mahala, lakini resources, rasilimali zina limit. Unakuta kwa mfano kuna baadhi ya maeneo polisi hawana gari kabisa. Kuta wilaya hizi, hasa hizi wilaya mpya, nakuta hamna gari la polisi. Kwa inapotokea changamoto ya kiuhalifu, ili wafike eneo la tukio kwa wakati lazima wawe na gari. Au wakati mwingine gari lipo lakini bovu, au gari zima lakini mafuta hakuna. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ambayo sio ya jeshi la polisi ni changamoto ya kiserikali zaidi, na lazima serikali pia hili liangalie, ni budget. Sisi tunafanya utafiti kila mwaka. Moja ya eneo ambalo ndugu zetu polisi wanaonekana kuwa na changamoto sana ni budget kutokuwa toshelezi. Kwa maana kwamba wanatamani sana kufika kila sehemu, lakini ili wafike huko lazima kuwe na rasilimali ya kumfikishia huko. Lakini pia nafurahi kwamba angalau hivi karibuni hawa polisi kata saizi wana pikipiki, majority wana pikipiki. Kwa hiyo wanakitaka kwenda kuzunguka maeneo ya vijijini kutoa elimu, wanakuwa na zile pikipiki ambazo polisi wamewapa kwenda kufanya hizo operation zao. Lakini kwa ujumla ni kwamba eneo la bajeti limekuwa ni changamoto. Lakini mbili ni issue ya miundombinu pia, kwamba wakati mwingine vitendea kazi vya askari, nyumba wanazoishi, morali ya kazi, wakati mwingine pia ina demoralize askari wetu kufanya kazi kwa weledi. Kwa hiyo changamoto ya kwenye kundi la kwanza kama nilivyosema, sio kosa la polisi, ni kosa la kiutendaji na kiutawala, kwamba bajeti haitoshi, rasilimali ni chache, hawezi kwenda kila mahala. Lakini namba mbili ambayo ni changamoto pia inaweza kawa upande wao polisi, nadhani ni eneo la mafunzo, kwa maana kwamba sasa dunia inabadilika sana. Uhalifu wa miaka ya 90 80 wa kutumia nguvu, kutumia mapanga, bunduki unabadilika. Sasa raia wanahamia kwenye teknolojia. Kuna kitu kinaitwa cyber space. Mtu anaweza akafanya uhalifu, ndugu mwandishi, akiwa amekaa nyumbani kwake. Chumbani kwake tu, hatumii bunduki, hatumii panga wala kisu. Yuko nyumbani kwake chumbani na kompyuta yake na bando lake, anafanya uhalifu akiwa ndani. Sasa makosa aina hii ambayo yana trend miaka hivi karibuni, lazima pia ndugu zetu wa polisi waweze kukubali kuendana na mabadiliko ya teknolojia, kwamba sasa uhalifu wa leo, mtu badala ya kuteka basi, badala ya kuteka benki, anaiba hela benki akiwa nyumbani kwake, anaiba hela kwenye simu akiwa nyumbani kwake, anaweza kafanya kosa akiwa Marekani, wala hayupo nchini hapa. Sasa je, polisi wetu wamejipanga vipi kucounter hizo challenge? Kwa hiyo kwa eneo la upelelezi, hasa makosa haya ya makosa mitandaoni, bado naona kuna changamoto kubwa kwa polisi wengi, hasa makachero wanaofanya kazi za upelelezi kuweza kujua mbinu za kudili na makosa ya mitandao. Ukienda pale polisi, hata hapo Oysterbay au kanda maalum, utakuta kuna mafaili mengi sana ya wahalifu wa makosa ya mitandao, lakini ukiuliza wangapi wameshafungwa au wamepelekwa mahakamani, utakuta hakuna au mmoja wawili, kwa sababu makosa haya bado ndugu zetu polisi ndo wanajifunza na wanajaribu kukopu na mazingira kuendana na wakati wa sasa. Lakini mbili, makosa ya ubakaji, ulawiti na makosa mengine ambayo yanafanana na unyanyasaji wa kijinsia ni makosa ambayo kwa miaka hivi karibuni yana trend sana. Utaona mauaji ya wanawake, mauaji ya wanandoa, watoto kulawitiwa, kubakwa. Ni makosa ambayo ukisoma hukumu nyingi za mahakama, wakosefu wanaachiliwa, sio kwa sababu hawana kosa. Ukuta mtu kosa kafanya, lakini kwa sababu ana uwezo wa kuweka wakili, ameweka wakili, wakili anacheza na technicalities za makosa ya mpelelezi, mtu anaachiwa. Unakuta kwa mfano mtu amebakwa leo, wanakwenda kumkamata polisi kwa makusudi au kwa kutokujua, wanakwenda wanaruhusu mwathirika akaoshwe akasafishwe. Na moja ya ushahidi mkubwa wa makosa ya ulawiti na ubakaji ni penetration ya papo kwa papo. Ukienda kumsafisha umeharibu kesi. Ukisoma maamuzi mengi ya mahakama kuu na mahakama ya rufaa, majaji wamekuwa wakiwatupia lawama baadhi ya askari kwamba wanaharibu kesi kwenye ngazi ya upelelezi. Lakini pia hata makosa makubwa ya mauaji na makosa ya madawa ya kulevya, nakuta ni kweli mtu amekamatwa na madawa ya kulevya, lakini kwenye level ya investigation, level ya uchunguzi, unakuta polisi kwenye level Kwenye kile kitengo cha uchunguzi wanaharibu ushahidi. Sio kwamba wanaharibu, of course ni kwamba wanashindwa kufuata zile procedures. Kwa mfano, maybe kuna fomu itakuwa ijaze kwa mfumo fulani, yeye anajaza kwa mfumo tofauti. Ukienda mahakamani, mimi kama wakili nitaweka pingamizi kama mheshimiwa jaji, ushahidi hauwezi kuwa ushahidi kwa sababu hatua au process hazikufuatwa, na mahakama inakubali na ondoa ushahidi, mtu anaachiwa, lakini alikuwa amefanya kosa. Kwa sababu unajua pia unapozungumzia usalama au ulinzi wa wananchi na mali zao ni pamoja na haki kutendeka. Ukiona haki itendeki, wananchi wanafika hatua wanachoka, wanachukua sheria mkononi. Juzi nimeona Manyara, wananchi wamevamia kituo cha polisi. Wananchi wamekwenda kwa nguvu, wakaenda kuvamia polisi wakimtaka mtuhumiwa atoke, ambaye alikuwa amelawiti mtoto mdogo wa miaka 12 wa shule ya msingi. Kwa nini wananchi walivamia kituo? Kwa sababu waliona kuna mashaka, hatua hazichukuliwi kwa wakati, wananchi wakaamua kuchukua sheria mkononi. Na hiyo ni pamoja, unapozungumzia ulinzi, pamoja na hilo kwamba unapoona wananchi wanaamua kwenda polisi. Polisi ni sehemu ya amani ya usalama. Kuna bunduki pale, kuna vyombo mbalimbali viko pale. Kwa wananchi wanapata ujasiri wa kwenda kituo cha polisi kuvamia, na kuna viashiria vya amani kutotendeka. Lakini pia wiki nyingine iliyopita juzi nimeona mkoa fulani, nadhani ilikuwa ni Njombe au wapi, wananchi wamevamia bodaboda akagongwa na basi. Bodaboda wenzake, wananchi wakavamia ile basi wakaichoma moto. Yote hivyo ni viashiria vya usalama. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna changamoto kwa ndugu zetu kwa sometimes wa polisi kudelay kuchukua kwa wakati, na wananchi wanaona kama vile sasa polisi ambao tumewaamini kufanya hizi kazi hafanyi kazi yao, kwa sisi tuwasaidie kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo kuna changamoto ndogo ndogo kama hizo za kiupelelezi, lakini pia kitaaluma, lakini pia sometimes pia niwaambie kwamba nakuta hata wananchi wana hamu sana kuripoti matukio ya uhalifu polisi. Lakini kumekuwa na lawama kwamba sometimes wanaenda kuripoti polisi, baadhi ya polisi wachache ambao sio waaminifu wanakwenda kumwambia mhalifu kwamba aliye kuripoti ni fulani. Kwa muda mwingine wananchi wanapata wasiwasi kwamba nikienda kusema polisi kwa fulani ndo anayeuza madawa ya kulevya mtaani hapa, kuna askari wachache ambao sio waaminifu wataenda kumtonya yule mhalifu, atanikuja mimi kunishughulikia. Kwa muda mwingine polisi wanakosa ushirikiano kwa sababu baadhi yao wachache, sio wote, askari wengi ni wazuri tu. Bado unajua nasema kwamba kwenye wazuri pia bado wabaya hawakosekani. Kwa kuna wachache bado wamebakia hataki kubadilika, wana baadhi wanafanya matendo ambayo sio ya kiuadilifu. Lakini tuchukue kwamba polisi pamoja na yote haya wamekuwa wakichukua hatua za kuwafukuza, kuwachukulia hatua za kinidhamu wale ambao wachache wamekuwa bado hataki kubadilika kuendelea na matarajio au matakwa ya wakati wa sasa.
Sawa sawa. Na turejee kwa Ezekiel, tuone hizi changamoto ambazo zimeibuliwa hapa. Nyingine tunaona changamoto nyingine zinatokea ndani ya vituo vyetu vya polisi. Shida iko wapi na nyinyi mnafanya nini kuondoa hizi changamoto? Tumeona pia malalamiko yapo kwa wananchi, wengine wakidai kwamba kuna matukio yanatokea ndani ya vituo vya polisi ambayo ni kinyume na haki za binadamu.
Kwa kurespondi tu kwenye kile kilichosemwa, ni kweli yawezekana yakawepo mapungufu kwenye sehemu hiyo ya upelelezi ambayo yanaweza yakapelekea labda kesi kuondolewa. Lakini tukumbuke kwamba nchi yetu ni nchi inayoongozwa kwa sheria. Na sasa kama inaongozwa kwa sheria, ni lazima wananchi wafikie mahali tuwe na uvumilivu wakati taratibu za msingi zinapokuwa zinafanyika. Kujichukulia sheria mkononi hata kama kuna mapungufu bado ni kwenda kinyume na utaratibu. Imeelezwa hapa mfano basi lililochomwa Korogwe kwa sababu lilimgonga bodaboda.
Ndio.
Sasa ajali ni ajali na zinatokea, lakini huipati connection ya ajali iliyotokea barabarani na kuchomwa kwa gari. Vinginevyo tu watu wameamua kujipeleka kwenye kufanya uhalifu, kwa sababu si magari peke yake yanagonga bodaboda. Kuna saa bodaboda pia zinagonga watembea kwa mguu, lakini hakujawahi kuwa na reaction ya watembea kwa mguu kuichukua bodaboda na kuichoma moto. Kwa hiyo kuna namna fulani lazima tuhusike kwenye kuelimisha jamii namna ya kuheshimu utawala wa sheria uliopo nchini na kuacha vitendo sasa vya kushambuliana wao kwa wao. Yaani unakuta sasa inaanza kuwa kosa kati ya mtu na mtu. Wanapofanya hivyo wanasababisha Kukiuka kwa dhana hiyo ya utawala wa sheria. Lakini pia sisi hatutachukulia kwamba ile mob justice ni vitendo vya kuzuia uhalifu nchini. Hapana. Watu wanatakiwa kuelewa kwamba wanatakiwa kuripoti haya katika mamlaka zinazohusika wakiwemo polisi. Lakini vile vile sisi tunaamini kila siku tunapokuwa tunafanya kazi, wako watu ambao ni watendaji wetu hawatendi vizuri, na kumekuwa na hatua mbalimbali zinazochukuliwa dhidi yao. Lengo la mkuu wa jeshi kufanya hivyo ni kuhakikisha kunakuwa na mazingira mazuri na huduma nzuri zinazotolewa na jeshi la polisi kwa wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo huku ndani kuna elimu pia kati yetu sisi kwa sisi. Mkuu wa jeshi amekuwa anatuma maafisa kwenda kufundisha, lakini pia hata hao LHRC ni miongoni mwa wadau wetu ambao tumekuwa tunakaa nao vikao na kujifunza na kupata yale yanayotoka kwao kwa ajili ya ustawi wa jeshi letu na huduma zake. Kwa hiyo elimu ipo, changamoto zipo, na tunajaribu pia kuzitafutia mbinu mbadala namna gani ya kwenda. Kwa hiyo mimi tu niseme kwamba kwa sehemu kubwa jeshi la polisi linajitahidi sana. Tunazifahamu changamoto hizo alizosema za kibajeti na vifaa na vitendea kazi, lakini hata kwa upande wa elimu kwa mfano, ni kweli unakuta kuna mabadiliko makubwa ya mbinu za kihalifu. Sasa kama nilivyosema, tunazo hizo pre-active measures, lakini tuna post. Pre-active ni kwamba tunatumia intelijensia sasa kubaini na kuzuia, lakini pale inapokuwa imetokea ndio hapo tutafanya ukamataji, kuchunguza na kupeleka mahakamani. Tayari tumeshaingia makubaliano na baadhi ya taasisi za elimu wakiwemo IAA ambao wanatoa kwa sehemu kubwa mafunzo yanayohusiana na mambo ya cyber crime pamoja na cyber security, na tayari tunao askari ambao wanaendelea na kozi hizo sambamba na kozi nyingine ambazo zimekuwa zinatolewa na serikali ambazo zinakwenda askari wetu wanakwenda kusoma nje ya nchi. Kwa hiyo hatua mbalimbali zipo na tunazitekeleza, lengo ikiwa ni kuboresha utendaji wetu wa kila siku ili mwishoni mwa siku mlaji ambaye ni mwananchi aione ile huduma inapatikana. Lakini pia tunatoa msisitizo wa kuto kuchukua hatua hizi, kwa sababu recently pia kumekuwa na hali ya watu kutekana. Mfumo wa haki jinai si wa jeshi la polisi peke yake, una involve taasisi tofauti tofauti, ikiwemo mahakama. Sasa inapotokea kwamba labda kuna jambo on technicalities limetokea hivyo, bado tunavyo vifungu vya kuweza kufanya na jambo lile likarudi hata kama halikupelelezwa vizuri. Na wakili mwenzangu Madu hapo nadhani anafahamu, kuliko tukaruhusu sasa wananchi kuanza kujichukulia sheria mkononi na kutenda vitendo ambavyo mwishoni mwa siku vinavunja sheria na vinaondoa amani nchini. Naomba tu kwa sasa ni respond hivyo.
Sawa sawa. Sasa kuna umezungumza masuala mengi lakini kuna haya ambayo yanatajwa kwa mfano kwenye vituo vya polisi. Amezungumza hapo Maduhu kwamba kuna mazingira ya polisi kulaumiwa ama kushirikiana na watuhumiwa kwenye kupoteza ushahidi. Kwa mfano hii mtu anatuhumiwa kwa ubakaji, tayari polisi wanaruhusiwa, anasafishwa kabla hata ya muda ule kuja kufanya vipimo na kuthibitisha. Lakini kuna matukio pia mengine ambayo yameonekana yana viashiria vya kupoteza ushahidi vya, kwa mfano unakuta watu wanafia ndani ya vituo vya polisi, jambo ambalo halitarajiwi kabisa, kwa sababu tunaamini mtu akiwa ndani ya kituo cha polisi anakuwa salama. Mambo kama haya mnafanya nini ili kurejesha imani kwa wananchi kuliamini jeshi la polisi, ili basi tuepushe vitendo vya watu kuamua sasa kuchukua sheria zao mkononi, wakiamini kwamba hata mtu akipelekwa polisi haki kutendeka, uwezekano unakuwa ni mdogo?
Mimi niseme tu kwamba kama nilivyosema, tunatoa elimu mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watendaji wetu wanatenda kazi zao kwa weledi mkubwa. Na kama nilivyosema, upelelezi ni hatua. Na Ishu kwa mfano ya kubaka uliotolea mfano, polisi anahusika kwenye ukamataji, lakini ukamataji ni pamoja na kukusanya ushahidi.
Yeah.
Sasa kuna ushahidi mwingine hautoki polisi. Kwa mfano, kuna mahali lazima madaktari wahusike. Kwa hiyo inategemea daktari ameona nini. Lakini ukiacha hilo, mtuhumiwa anapoletwa polisi, lazima wapatikane mashahidi ambao sasa watakuja kuthibitisha kwamba jambo hili lilitokea. Na hii ni pamoja na kuandika maelezo. Sasa haya yote sisi tunafanya, na tuna dawati mahususi kabisa la jinsia na watoto ambalo linashughulikia masuala haya kwa sehemu kubwa. Lakini wakati mwingine changamoto inakuja, kosa linaripotiwa, lakini kuwapata mashahidi, kwa sababu baadhi ya vitendo hivi vinafanywa na ndugu wa familia husika. Kwa hiyo kuja kutoa ushahidi inakuwa tena ni jambo jingine, kwa sababu kukamata ni jambo jingine, lakini kuithibitisha kesi, na kama unavyojua kwenye kuthibitisha makosa haya ya kijinai unatakiwa kuthibitisha pasipo kuacha shaka. Sasa ni lazima uwe na ushahidi ambao ni watertight, utakaomfanya yule mhalifu mbele ya mahakama hatia hiyo ionekane na aweze sasa kupewa adhabu stahiki. Lakini kama hawatatoa ushirikiano unaotakiwa, bado polisi ataendelea kuonekana kama yeye ndiye anaharibu kesi. Lakini kimsingi kesi ni ushahidi, na ushahidi haupatikani kwa polisi. Ushahidi unapatikana kwa wale wanaokuwa ni mashuhuda wa tukio lililotokea. Kwa hiyo mimi nikubaliane na wewe kwamba ziko nyakati yawezekana zikaripotiwa, kwa sababu kila kunapokuwa na malalamiko hupaswi kuyapuuza. Yawezekana zipo ambazo hazifanywi vizuri na zinaondoka, lakini kwa sehemu kubwa changamoto kubwa ambayo tumekuwa tunaiona na ambayo sasa tunajaribu kuelimisha jamii kwamba ni muhimu ili kesi ifanikiwe na mhalifu apate adhabu, wanalo jukumu la kuja kutoa ushahidi. Kwanza kuandika maelezo polisi, lakini na baadaye kwenda kutoa ushahidi mahakamani. Mimi nadhani ushahidi ukiwa umekaa vizuri kule mikoani na katika vituo mbalimbali vya polisi, hakai polisi mmoja, wako mapolisi wengi tu, lakini wako viongozi pia. Kama Maduhu alivyotangulia kusema, namba za viongozi zipo. Kama mtu anaona kwamba kuna changamoto hiyo ya kuto kutendewa haki na ushahidi unaonekana, tunatoa hiyo nafasi wao kuwasiliana na viongozi, kwa sababu katika kila komandi yuko OCS, yuko OCD, yuko RCO na yuko RPC. Hawa wote ni viongozi ambao wamepewa jukumu la kusimamia himaya zao katika mambo mbalimbali ya kiusalama pamoja na upelelezaji wa hizo kesi. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa wananchi, lakini pia hata kwenye level ya makao makuu sasa hivi imeanzishwa call center ambayo kazi yake ni kupokea malalamiko mbalimbali kutoka pande zote za nchi, na yanapokelewa kwenye ofisi ya mkuu wa jeshi la polisi na yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo kama jambo limetokea mathalani Rukwa, likiletwa, likishamfikia mkuu wa jeshi anatoa maelekezo, na wakati mwingine zinaondolewa hata timu makao makuu kwa ajili ya kwenda kufuatilia jambo hilo na kulichunguza ili kupata majibu sahihi. Na endapo basi inagundulika kwamba malalamiko yaliyoletwa ni ya kweli na kuna hatua ambazo zilizembewa, hatua za kinidhamu zinachukuliwa kwa wahusika. Kwa hiyo lengo ni kuboresha na lengo ni kufanya tuendelee kutoa huduma nzuri ambazo zinawaridhisha wananchi.
Sawa sawa. Na hapa tuangalie pia dhana ambayo ulizungumza awali kuhusu swala la ulinzi shirikishi, ama kwamba kumshirikisha kila raia kwenye jukumu la ulinzi na usalama wao. Na hapa lazima tumpe heshima yake Agustino Lyatonga Mrema ambaye alianzisha vituo vingi vidogo vya polisi na akaanzisha pia dhana ya ulinzi shirikishi katika nchi yetu. Sasa hivi tuna sungusungu katika mitaa mbalimbali, lakini nataka tutazame ile dhana kwamba kila raia ajue kwamba ni wajibu wake ama anahusika na swala la ulinzi na usalama katika eneo lolote lile ambalo anakuwepo. Unaiona hiyo dhana ikitendeka ama ikionekana dhahiri kwenye nchi yetu, Maduhu?
Asante. Kwanza nafikiri kwamba kumekuwa na nchi yetu imepitia katika phase mbalimbali za kumake sure kwamba jamii inaelimishwa na kushiriki kwenye dhana ya ulinzi moja kwa moja. Kwa mfano, miaka ya nyuma hizo enza kina Mrema, enza kina Sokoine, kulianzisha sungusungu. Sungusungu ilikuwa ni dhana ya kwamba kwa sababu polisi hawezi kuwa kila mahala, polisi hawezi kwenda kila nchi hii, nchi hii ni kubwa, kwamba jamii yenyewe yanayohusika pale imekuwa kwamba sehemu ya usalama ya eneo lao inakuwa juu yao kwa kukaa na hizo sungusungu. Lakini bahati mbaya ni kwamba sungusungu ilikuwa ni dhana nzuri actually, lakini ikaonekana sometime pia kutumika vibaya. Wananchi wanaadhibiwa kuliko pitiliza, wananchi wanapewa vipigo vilivyopitiliza. Kwa kidogo serikali kwenye ngazi ya mamlaka serikali za mitaa, kwa maana ya wakuu wa mikoa na wilaya, ikaingilia kati, lakini bado sungusungu zipo. Lakini baadaye jeshi la polisi likaja na mfumo mwingine unaitwa dhana ya ulinzi shirikishi kupitia polisi jamii. Ukienda saizi pale polisi, makao makuu ya polisi, kuna division au kamisheni maalum ya polisi jamii, na kuna yani kabisa mkuu kamishna wa polisi jamii. Na ukienda kwenye kila mkoa wa polisi, makao makuu ya polisi kwenye mkoa na wilaya, kuna division ya polisi jamii. Lengo ni kwamba hii dhana ya ulinzi shirikishi ambayo ilikuwa chini ya sungusungu sasa iwe chini ya, yani irasimishwe kuwa chini ya polisi wenyewe, ili wanapochukua hatua za kiusalama waepuke kuvunja haki za binadamu. Kwa sasa hizi ukienda pale polisi kuna hiyo inaitwa polisi jamii. Lengo ni kwamba kuifanya jamii kujua kwamba swala la ulinzi na usalama katika maeneo lao sio la polisi pekee, ni la kila mtu. Kwa maana ya kwamba linapotokea tukio au dalili ya uhalifu au kiashiria, wananchi ndio jukumu namba moja la ku make sure kwamba hiyo sehemu inakuwa salama na inaripotiwa kwenye mamlaka ambazo zimepewa jukumu hilo kwa mujibu wa sheria. Kunapozungumzia dhana ya ulinzi shirikishi vis-a-vis dhana ya polisi jamii, ni kwamba huko nyuma kulikuwa na dhana kwamba kulikuwa na actually ukimwona askari kavaa uniform, mwananchi alikuwa anafikiri huyu ni adui yangu. Anachokifanya kukimbia kwamba hapa anakamatwa.
Nilichofurahi ni kwamba hata Ezekiel mwenyewe kaja bila uniform.
Yes, bila uniform. Kwa hiyo vitisho vile, yani zamani kwa ukimwona askari na magwanda, mtu anajua hapa anakamatwa. Hatua ya kwanza ni kukimbia. Kwa hata ile dhana ya kwamba nikaripoti polisi, mtu anajua nikiripoti polisi tukio, mimi nitaanza na mimi. Yaani baada ya kutoka nitalala ndani. Sasa polisi ili kuondoa hiyo notion, kuondoa hiyo dhana, wakaja na dhana ya polisi jamii kwamba sisi polisi na nyinyi wananchi ni kitu kimoja. Swala la kiusalama la nchi sio la polisi pekee, ni la kwetu sisi polisi na wewe mwananchi. Kwa hiyo ikitokea una uwezo wa kuzuia, zuia. Ikitokea uwezo wa kuzuia una, lakini unaweza kuripoti unao, ripoti. Ukiripoti hutokamatwa, hutowekwa ndani. Hata kama tutakuhitaji ni kuandika tu maelezo au kutoa ushirikiano wa jambo hilo, lakini tutakuachia. Kwa hiyo hiyo dhana ya huko awali ndio ilikuwa mtu anaweza akawa anaishi kabisa na jambazi mtaani, anamjua huyu ni jambazi, lakini ana hofu nikienda kuripoti polisi, hapa polisi watamwambia huyo bwana na mimi nitakamatwa. Mtu anamwaza huyu mtu anafanya biashara haramu ya kitu fulani.
Ndio.
Hasa naenda kuripoti wapi? Ningeenda kuripoti polisi hapa, mimi ndo nitakamatwa. Kwa dhana ya polisi jamii ikaja hapo ili kumfanya mwananchi na jeshi la polisi kuwa kitu kimoja. Na ile dhana ya kwamba ndio maana umeona juzi hapa wanasema ukiona defender polisi inapita, omba lift tu utapewa, kwamba ni sisi na wao ni kitu kimoja.
Ni marafiki Kama wanakuelekea ndo huko huko na mimi nakuelekea.
Ndio, lakini pia tukaambiwa ukitaka, hata kama ukitaka chai, ukienda polisi pale ukitaka chai utapewa unywe chai. Zamani ilikuwa mtu ukipigiwa simu, bana niko polisi, njoo nitoe, njoo polisi hapa nimeitwa. Mtu anakuja pale, hata kama akija atemeka mwili mzima kwa hapa nitatoka kweli au nitawekwa ndani. Lakini kiukweli ni kwamba dhana ya ulinzi shirikishi vis-a-vis dhana ya polisi jamii imesaidia sana wananchi kuanza kuongeza imani kwa jeshi letu la polisi. Ile hofu ya kwamba nikienda kuripoti nitakamatwa, hofu ya kumuona polisi kwenye magwanda na kumuhisi. Leo hii unaweza ukawa unapita njiani tu ukamwona afande mbalani kavaa uniform, ukaenda ukamsalimia, afande habari za kazi, akarespond positively na mkacheka na ukaendelea mambo yako. Zamani ilikuwa ukimwona askari njiani hata kumsogea ilikuwa ni ngumu, unampisha njia apite. Leo hii amekuwa ni ndugu zetu.
Na siku hizi hata ukiwa unaendesha gari akikusimamisha mnaongea vizuri.
Mnaongea vizuri bana, vipi, mbona hujaweka, mbona hujafunga mkanda bana, mbona hujaweka fire extinguisher, hebu acha mambo. Mnazungumza kama ndugu.
Zaidi
Kwa sababu dhana ya polisi jamii imesaidia mno wananchi waona polisi, askari polisi na sisi ni kitu kimoja. Zamani ilikuwa kwa mfano ukipata wito wa simu ya polisi, unaongea sio na nani, kamanda wa polisi mkoa fulani, nakuhitaji kesho, hadi uende na ndugu zako wote.
Kama naenda hapa naitwa nini? Siku hizi ukipokea simu ya RPC
Walikuwa wakiwa wanakuja kujitambulisha wanapenda kusema wanatokea kituo cha kati.
ndio cha kati. Siku hizi ilikuwa ni swala la kawaida. Kwa hiyo lakini hata hivyo ni kwamba penye jambo jema lolote hapakosi changamoto. Kwenye dhana ya ulinzi shirikishi kumekuwa na matukio madogo madogo ambayo yalipata. Actually sio ya polisi, ni hawa vijana wetu kwa mfano wa sungusungu. Baadhi yao pia badala ya kuwa walinzi nao wanashiriki kwenye uhalifu. Yaani mtu namuona kwamba ni mlinzi wa amani pale mtaani, anapita usiku kufanya operation za kama watu wako salama, lakini ndio huyo pia unakuta anashirikiana.
Uhalifu.
Kwa mfano wakati wa sakata la hapa Dar es Salaam la Panya Road, kulipotiwa baadhi ya maeneo kwamba baadhi ya vijana wa ulinzi shirikishi ndio walikuwa wanashirikiana na vijana wa Panya Road kuchora ramani.
Yeah.
Kwa sababu yeye anakuwa anapita usiku, anajua kila nyumba, sehemu gani pako wazi,
Ikoje?
Sehemu gani?
sehemu gani mlango uko upande gani, dirisha gani liko wazi, ndio anachora ramani communicate na wale Panya Road kwamba njoni nyumba fulani ingieni. Kwa hiyo penye jambo lote jema hapakosi changamoto, hapakosi wahalifu, kwamba kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Kwa hiyo kwenye dhana hii ya ulinzi shirikishi tusikatae, ni dhana nzuri, ni jambo jema, lakini bado kumekuwa na matukio machache ya baadhi ya vijana hawa wasungusungu na ulinzi shirikishi kushirikiana na wahalifu, kuwapa ramani na kuwachorea ramani na kufanya uhalifu.
Ni kweli.
Lakini kwa ujumla ni kwamba nikizungumzia dhana ya ulinzi shirikishi vis-a-vis polisi jamii, mimi kwa tathmini yangu ni kwamba imesaidia mno wananchi kurudisha imani na polisi, na ile hofu ya kwamba polisi muda wote kutumia nguvu tu, polisi muda wote alikushika ni jeki na kuweka hivi. Siku hizi mambo hamna. Siku hizi unaenda polisi kwa simu tu. Bana wewe ni fulani, tunakuita polisi, tunataka tufanye mahojiano na wewe. Na muda mwingine siku hizi wameenda mbali zaidi, wanakuandikia sasa wito, kwa summons. Wanakuandikia summons, wanakutaka wana ofisini kwako hapa Azam ni wapi? Wewe fulani tunakuhitaji polisi. Tarehe tena wanakupatia muda mwingine, muda wa kutosha. Tarehe fulani uje polisi. Na kwenye ile wito wanakupa kabisa kwamba unaruhusiwa kuja na wakili au mtu yoyote wa kuwakilisha. Kwa siku hizi polisi wetu wameenda mbali. Na mwaka 2021 PGO, ule mwongozo wa polisi ulifanywa marekebisho makubwa sana na maboresho mengi, ikiwemo hii kamisheni ya polisi jamii ikawa sehemu yao. Lakini cha pili ambacho pia kimesaidia sana saizi ulinzi kwa mkubwa, saizi jeshi la polisi pia limekuwa linashirikiana sana na makampuni ya ulinzi haya binafsi, Suma JKT, KKC Security,
Yako mengi,
Na kampuni
4 na mengine kibao.
yako mengi.
nyingine hizo.
Yeah.
Polisi wameruhusu sasa kwamba kuwafanya hawa makampuni ya ulinzi binafsi kuwa sehemu yao. Unajua zamani polisi walikuwa wanaonekana kama ni daraja la kwanza kuliko makampuni ya ulinzi. Leo hii polisi wamekuwa very fair, kwa maana kwamba wao, kwa mfano unaweza ukaenda benki leo ukamkuta askari wa polisi ana bunduki na gwanda na askari wa kampuni binafsi, wote wamekaa sehemu moja wanapiga story, kwa sababu na wanaheshimiana vizuri, kwa sababu jeshi la polisi limeruhusu sasa makampuni ya ulinzi. Na kuna saizi kuna mkuu kabisa, kuna mkuu wa kitengo cha polisi makampuni binafsi. Juzi nimeona IGP kateua mmoja wa kamishna wa polisi kwa mkuu wa kitengo cha makampuni binafsi ya ulinzi. Maana yake ni kwamba jeshi la polisi limerasimisha rasmi, linaamini kwamba ulinzi hata kama wale wa binafsi hawana uwezo mkubwa wa kizana na kivifaa, lakini polisi wanaamini kwamba hawa ni wenzetu, anaweza kasaidia kuripoti matukio.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo lakini pia hata issue ya saizi, issue ya ulinzi personal ya wanaitwa bouncers, bado polisi pia wameendelea kuwarasimisha kuwafanya ni kazi rasmi sasa.
Matukio.
Kwa leo ukitaka ulinzi sio lazima uende polisi.
Kabisa.
Au ulinzi
Yeah.
Unaweza kaenda ukachukua
binafsi.
Wachukua vijana wako tu wame nani?
bounce, vijana wako wawili wametuna pale, wanakuongoza ukaenda sehemu unapotaka. Sasa lazima muombe Ezekiel.
Watu wakitaka kuvamia wanawazuia na nini na nini.
Wanazuia nini? Na ni rasmi kabisa kwamba as long as amesajiliwa kufanya kazi hiyo.
Na wale vijana ni wastaarabu wala hawaleti vurugu.
Ndio. Afu kwamba as long as polisi wanamtambua amesajiliwa kufanya kazi ya ulinzi, ukimvamia mtu anayemlinda akakushughulikia, polisi hawana issue kwa sababu huyu alikuwa anamlinda kwa mujibu wa sheria na yeye alikuwa anafanya kazi ya ulinzi kama mtu mwingine. Kwa hiyo kwa kweli muda unavyozidi kwenda, jeshi letu la polisi linazidi ku advance. Na kwa kweli unaona kwamba nchi iko salama sana kwa sababu polisi wetu wanafanya kazi nzuri ya kumake sure kwamba hawafanyi kazi peke yao, wanashirikiana watu wengine wenye taaluma ndogo ya hiyo.
Yeah. Tena katika hili la mabouncer, ngoja nimuulize Ezekiel, utaratibu ukoje?
Ezekiel, uko wanasajiliwa kwao au wapi?
Yaani kwa sababu Ezekiel, hebu tusaidie hapa kwenye hili swala la kuwa na mabouncer wako wanakulinda. Utaratibu ukoje? Unawachukua tu vijana huko wameenda gym wako vizuri wanaanza kukulinda, ama kuna utaratibu ambao unatakiwa ufuatwe
Wa kuwatambua.
Na wakimpiga mtu inakuwaje?
ili na wakimpiga mtu inakuwaje, wakimvunja miguu?
Wanakuwa wahalifu au wanakuwa wanafanya ulinzi wao?
Kabisa. Karibu.
Asante. Jambo hilo halijarasimishwa rasmi.
Ndio.
Nikisema halijarasimishwa ni kwamba halina sheria, na kwa sehemu kubwa kwa sasa Tulikuwa hatujajielekeza huko sana kuambia kwamba labda wafuate utaratibu. Kwa hiyo ni kwamba tu mtu anaangalia anayemfaa kuweza kumlinda, anamveti yeye mwenyewe, na akimveti basi anakuwa anatekeleza hilo jukumu la kiulinzi, kwa sababu inakuwa ni issue ambayo ni very personal.
Mm.
Na ulinzi huo ama unaweza ukawa mtu na mtu au ukawa kwenye klabu na vitu kama hivyo. Lakini ambacho tumekuwa tunasisitiza ni vizuri pia hawa walinzi wenyewe wawe ethical, kwa sababu ishu ya ulinzi si kuwa tu na misuli au kuwa na nguvu, lakini ishu ya ulinzi pia unatakiwa na weledi na maarifa
Mm.
Ndio.
ya namna ya kulinda. Vinginevyo usipoenda hapo utajikuta unatenda vitendo vya kijinai ambavyo mwishoni mwa siku vitakutoa kwenye jukumu la kiulinzi na utajikuta unashtakiwa na wakati mwingine kufungwa. Kwa hiyo ni vizuri hata hao wanaoveti hao watu wahakikishe kwamba wana ujuzi huo wa kiulinzi, lakini pia wana ethical, yani wanajua kwamba ni wakati gani hiyo nguvu inatakiwa kutumika na wakati gani wakiitumia zaidi basi inaweza ikaleta madhara na baadaye ikasababisha mtu kushtakiwa.
Mm. Mm. Mm.
Na unaona sasa kuna haja sasa kuliwekea utaratibu jambo hilo.
Of course kuna ulazima huo kwa sababu kuna watu tayari wameingia kwenye mitego hiyo. Kuna watu wametumia nguvu ya ziada na wakasababisha madhara kwa watu wengine. Na unakuta sasa hayo yanapojitokeza, sisi kama sisi tutakachofanya ni kufungua tu kosa alilolifanya. Kwa hiyo kama kaua atashtakiwa kwa kuua, na kama amejeruhi basi atashtakiwa kwa kujeruhi. Na hii ni rationale tu na sio kwao peke yao. Hata askari anapotumia nguvu ya ziada ambayo inatakiwa kutumika, basi kuna consequences zake nyuma. Kwa hiyo ni vizuri wao kama vile tunavyowafundisha askari wetu namna ya kutumia nguvu, na wao nadhani sasa tufanye utaratibu wa kukutana na hao watu wanapotaka kuwaveti. Ni vizuri pia wakapimwa kujua wana uwezo kiasi gani na uelewa kiasi gani, kwa sababu hulindi bila kuheshimu haki za watu wengine pia.
Mhm.
Sasa Madu, unadhani utaratibu gani ambao utafaa kwa hawa watu? Maanake naona watu wengi sasa hivi wanao vijana wao wanawalinda na ukienda kwenye sehemu za starehe, klabu nini,
Ikiwa ni ajira pia, sehemu ya ajira kwa watu wengi.
Of course ni kwamba of course ni sehemu ya ajira, lakini pia nadhani mimi naweza nikatoa option mbili.
na inatoa ajira pia kwa vijana. Ndio.
Option ya kwanza, sababu tayari polisi jeshi lisharuhusu makampuni binafsi limerasimisha, na kuna mkuu wa kitengo cha ulinzi kampuni binafsi za ulinzi kutoka jeshi la polisi. Nadhani ni shauri kwamba ni bora sasa hawa mabouncer wakasajili kampuni kama kampuni ya ulinzi binafsi. Hasa wanakuwa na trainer ya vijana. Kwa hiyo mlinzi, kwa mimi nikitaka mlinzi, nikitaka bouncer, siendi kuchukua mtaani. Naenda kwenye kampuni X ambayo najua imesajiliwa na polisi wanaitambua kwa mujibu wa sheria. Nafika pale, jamani, mimi ni Madu, nahitaji escort ya bouncer watatu wanne, naenda mahala fulani. Mimi nalipa hela sio kwa wale, nalipa hela kwa kampuni. Kwa hiyo ikitokea damage yote, mwajibikaji ni kampuni.
Kampuni.
Kwa hiyo nadhani nishauri kwamba ni muda umefika hawa watu wenye taaluma ya ulinzi binafsi kwa maana ya bouncers au bodyguards wafanye watumie akili sasa ya kisheria, na mimi nawapa ushauri wa kisheria wa bure, wasajili kampuni
Mm.
Consultancy ya bure, hawalipii hiyo.
ya bure, haina gharama yoyote, hailipiwi, ni Azam TV free, wasajili exclusive, wasajili kampuni za ulinzi.
Exclusive.
Sasa wakaungana watatu wanne ambao ni bodyguards, wana hiyo taaluma ya ulinzi, wasajili kampuni pamoja ya ulinzi binafsi, lakini kazi yao kubwa sio kwenda kulinda benki au wapi, ni kutoa
Ndio.
Mm.
huduma za ulinzi kwa watu binafsi.
Binafsi.
Kwamba ukitaka bouncers hauendi mtaani kuokota tu mtu, nenda kwenye hiyo kampuni na mkurugenzi wake, ina mkurugenzi wa usalama na kadhalika.
Ndio.
Mm.
Unaomba unataka walinzi wangapi, unakwenda wapi, utatumia kwa muda gani, basi unachukua kupitia address ya kampuni. Kwa hiyo ikitokea issue yoyote, wewe ucommunicate na wale, una communicate na waliowapa kazi hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo hii, lakini hii ya kufanya binafsi kama alivyosema Afande Ezekiel pale, kwa kweli na mimi nilikuwa na hiyo wazo.
Mm.
Sasa tu nitaka nimtege Ezekiel, nimuone anasemaje. Ukifanya uhalifu, ukimpiga mtu, mimi kwa mfano nikichukua bouncer hapa, yatoka hapa nje akamvaa mtu akampiga, ile bouncer anakuwa mhalifu kama mhalifu mwingine. Kwa askari watakapochukua hatua, hakuna cha ulinzi sababu hajarasimishwa
Hakuna cha kwamba wewe alikuwa mlinzi.
Mm.
rasmi. Kwa askari wa polisi
Ndio.
Atambulike hivyo.
watamkamata, wataenda kumhoji kwa mujibu wa sheria za nchi. Kama kajeruhi atakuwa kafanya kazi ya kujeruhi, kama kaua atahukumiwa kwa kosa la kuua.
Ndio.
Kwa wasajili kampuni za ulinzi binafsi, na mimi nikitaka mlinzi sichukui mtu, naenda kuchukua kwenye hiyo kampuni.
Kwenye hizo kampuni.
Na hii itawalinda zaidi hata katika kazi zao wanazofanya.
Hata kazi, sababu unajua pia sometimes pia, kwa sababu hata mimi pia muda mwingine unapomchukua huyu mtu kama bodyguard wako, hata mimi of course simjui, humjui historia yake, humjui katoka wapi, Hata kama mhalifu pia wewe ujue anayekulinda, anaweza pia aka candidate au akashirikiana na watu wahalifu wengine kwamba huyu niko naye namlinda hapa,
Wanakuwa wako salama.
Kukudhuru.
ametoka benki ana milioni 200, sasa nyewe piteni kushoto, mtajifanya mmezidi nguvu, tuchukue hela. Lakini ikiwa ni kampuni ya ulinzi imesajiliwa na address, hata kama ukitokea damage wewe wadai wale, naenda kudai
Inawajibika.
Ile kampuni bwana, nyie nimewaahidi, tumekubaliana mnanilinda, lakini mmeshindwa.
kampuni ambayo ndio imewaajiri wale. Yes. Ndio. Mshindwe kufanya kazi. Kwa mimi naenda kuambia jamani, watu mlionipa hakuna lolote. Kwa naombeni
Asante sana.
Sawa sawa.
rudisheni nani zangu. Kwa hiyo wafanye hivyo.
Ili ni nashukuru sana wakili, na tushukuru pia kwa kutoa nani ya bure,
Shukran sana wakili.
Yes.
kwa sababu sehemu nyingine wengine wanalipia, lakini hapo umeitoa bure.
Yeah. Ndio. Ndio. Hii ni bure Azam TV leo nita consultants free. Free of service. Yeah.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Tumalize kabisa kwako ASP wakati tunakamilisha. Kwa kifupi tumezungumzia pia haki na wajibu, raia na haki ya kulindwa pamoja na ulinzi na majukumu yake ama wajibu wake hasa katika kutimiza yote hayo. Kwa kifupi wakati tunakamilisha. Kama unatupata? Naam, Ezekiel unatupata vizuri?
Ndio, ninakupata.
Naam, wakati tunakamilisha. Naam, karibu tumalize kwako.
Nilichokuwa nataka kuzungumza, nazungumza na kuweka msisitizo kwamba nchi yetu ni nchi yenye utawala wa kisheria na tumepewa jukumu sisi la kuwalinda pamoja na kushirikiana na jamii kwa ujumla. Ni vizuri tukaishi kwenye misingi hiyo na tukaheshimu sheria za nchi yetu, na pale kunapotokea malalamiko ambayo yanahusu utendaji wetu, basi mawasiliano yafanyike kupitia kwa namba za viongozi ambazo ziko kila mahali nchini, ili mwishoni mwa siku itusaidie sisi kujifanyia tathmini, lakini pia na kuboresha maeneo ambayo bado tunaona yana changamoto, kwa sababu lengo kubwa la kwetu ni kuhakikisha tu ulinzi na usalama wa watu wetu kila wakati. Asante sana.
Naam, tunakushukuru sana, asante sana ASP Ezekiel Midala, tunakutakia majukumu mema hapo Dodoma. Asante kwa kushiriki pamoja nasi.
Asante sana.
Ni ASP Ezekiel Midala, mwanasheria ofisi ya mkuu wa jeshi la polisi ama mkuu wa kitengo cha sheria kutoka ofisi hiyo. Tukikamilisha naye kwa sasa, lakini hapa studioni tulikuwa naye wakili William Maduhu. Asante sana kwa kuungana nasi.
Asante sana.
Afisa uchechemuzi na maboresho kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC. Tunakamilisha hivyo kwa sasa.